Fred, unamjua huyo bwana?
Ndiyo afande. Huu ndio alimpiga risasi Edu na kunionyesha mimi bastola.
Sugu, unamjua huyo mtu?
Ndiyo, alikuwa na yule kijana siku ile.
Kijana, nitakuruhusu, lakini usifanye safari yoyote ya kutoka nje ya mji.
Sawa. Sawa. Sasa ni hivi, Edu yupo na yuko vizuri, na sasa tuone utapambana vipi na huyo Regina.
Sorry. Yaani samahani sijakuelewa unasema Edu? Rudia, unasema?
Edu yupo tena na Regina. Kwa hiyo
Sawa mama, mimi nimewaelewa. Kwa hiyo sasa niwaandalie nini?
Mimi sihitaji chochote. Nimekuja tu kujua unaishi wapi na unaishi vipi.
Okay. Mimi nina swali kwenu kidogo. Na imani hii nyumba ni kubwa sana. Na hata kodi yake pia ni kubwa. Mnaweza mkaniambia labda ni nani ambaye amewapa pesa za kulipia kodi nyumba kama hii yenye hadhi?
Dad, na wewe. Yaani mwanao hata akiishi maisha ya kifahari bado tu utauliza maswali.
Lakini hamjanijibu swali langu.
Mimi sijaona kama umeuliza swali. Naona tu umeuliza jibu.
Nikamkuta Jemo. Yaani mama alikuwa amelewa chakali.
Hakuleta vita.
Wapi? Si akakubali kunivalisha pete mie.
Wait. Ni kwamba nakuelewa wrong ama ni nini? Jemo huyu huyu ninayemjua mimi?
Mama, Jemo huyo huyo unayemjua wewe. Yaani kwanza kazi ya Fred ilikuwa hii moja tu, kurudisha roho Fred, lakini akafaulu.
Majaribu yasirudi tena.